Hamisi, tuambie kwa upande wa wachezaji mmejiandaje kwenda kukutana na Yanga? Timu yako ya zamani tunajua una uzoefu, umeshacheza sana katika ligi kuu.
Sisi tumejiandaa vizuri kama timu na kutoka mwalimu amekuja kuna morale fulani ambayo ni nzuri, ndio maana hata ukiangalia mechi ya kwanza tumepata matokeo, ila tunajua mechi ambayo tunaenda na Yanga ni mechi ambayo sio rahisi, ni mechi ngumu kwa pande pili, siwezi kusema kwa pande moja, kwa ajili hata sisi wenyewe hatuji tu kuwapa matokeo, shikeni matokeo, chukueni, kaeni vizuri kileleni, na sisi tutakuja kujitolea, na sisi tunajua mechi sio rahisi, ila mi kama unavyojua mpira wa Jumapili tukijitolea kama wachezaji, yani tukiingia uwanjani tukaonesha ule wa kutaka matokeo tutayapata, lakini tukiingia mule tukaacha kuwa na ile amani ya kutaka matokeo au kinakuwa kigumu. Lakini mi najua tukiingia tukajituma kitimu, kama tunataka matokeo tutapata matokeo, kwa ajili timu yoyote ikiingia uwanjani kama inataka nini matokeo inayapata. Hata ukiangalia wao walivyoenda Tunisia walijituma kuanzia, ukiangalia kipindi cha kwanza hadi kipindi cha pili walikuwa wanacheza vizuri, ndio maana wakapata matokeo. Na sisi tunaweza, kwa ajili tunacheza mpira mmoja na tunajua wana morale nzuri, lakini na sisi tumeshinda mechi iliyopita, morale yetu sio mbaya, so tupo tutakuja na tutajituma kama wachezaji.
Mkiangalia msimamo wa ligi kuu ya NBC mnakwenda kucheza na mabingwa watetezi, alafu pia katika msimamo wako nafasi ya kwanza wana alama 20, wamecheza michezo 8, wameshinda 6, wametoa sare michezo miwili. Lakini nyinyi mko nafasi ya 12 katika michezo 10, mmeshinda michezo mitatu, mmetoa sare michezo miwili, mmepoteza michezo mitano, mna alama 11. Tofauti ni alama 9. Nyinyi kama wachezaji inawaathiri kwa namna yote?
Inatuathiri kwa ajili ukiangalia kwa timu yetu na quality ya wachezaji hatustahili kukaa pale. Yaani hata mwalimu alipokuja Meki akatuambia mkijiangalia usoni hamstahili kukaa pale. Unaona? Kuna sehemu ambayo tunafaa kaa. Ndio maana ukiangalia tulivyofanya vizuri msimu uliopita, tumefanya vizuri mzunguko wa pili kwa ajili timu ilianza vibaya. Lakini hapo inamaanisha wakasajili wachezaji wengine wakaongeza kina Anuari, kina Makambo, ukaangalia wachezaji ambao ni wazuri, unaona. Sasa ukiangalia quality ya timu yetu hatustahili kukaa sehemu ile. So Jumapili tunafaa kufanya nini? Kuendeleza ule mwendo ambao tulianza kwenye mechi ya KMC ili tuongeze kupanda nini kwenye nafasi nzuri kama timu kama Kagera Sugar.
Pengine kitu gani ambacho kocha Meki huwa anawasihi zaidi kuelekea katika mchezo?
Coach Meki yani anakupa wewe kujiamini kama mchezaji. Kwa ajili usipokuwa kama unajiamini, mwalimu kama hakupi ile confidence. Mwalimu akikupa confidence inamaanisha unaweza ukafanya vizuri na unaweza ukacheza vizuri. So anatupa confidence fulani hivi, unaona eh? Na anatuhamisha nini? Kila mchezaji akuwe na confidence fulani hivi ili afanye nini? Ili akuwe kama anaweza kucheza kwenye ubora wake.
Pengine kuna wachezaji wote ambao wa Yanga unawahofia wataweza kuwapa changamoto?
Huwezi kusema eti kuna wachezaji fulani kwa ajili wao kama timu, mimi nishawafuatilia sana, wanacheza kama unit. Unajua mkicheza kwa umoja matokeo yanafanya nini? Yanatokea. Hawachezi kwa mtu fulani wala mtu fulani, lakini wana umoja fulani hivi. Ndio maana unaweza ukawakuta leo Mayele kama hajafunga huyu atafunga, yule hajafunga huyu atafunga, watachukua pointi, unaona. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kuna timu fulani, yani kuna umoja fulani hivi. Sasa hilo linatengeneza timu inakuwa inapata matokeo. So siwezi nikakwambia mchezaji fulani au mchezaji fulani, hamna hiyo.
Unawaambia nini mashabiki wa Kagera Sugar?
Naambia wasikuwe na hofu, tutacheza burudani nzuri kwa ajili timu yote, timu yetu inacheza, timu ya Yanga nayo inacheza. So mpira utafanya nini? Utakuwa mzuri, ila mimi nasisitiza timu ambayo itaingia uwanjani ambayo itaonesha inataka matokeo itapata matokeo.
Shukrani.
Asante sana.
Na kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumetoka safari jana usiku hadi tumeingia muda wa saa 6. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tupo salama salimini na tumejiandaa vizuri kuweza kuwakabili Yanga Afrika.
Kwa upande wako wewe sasa mshambuliaji, umejipanga vipi kwenda kuminyana na mabeki wa Yanga?
Kiufupi tumetrain kama timu na mimi mwenyewe nimetrain kama mchezaji na kocha kunifundisha mbinu za hapa na pale kuweza kuwapick mabeki wa Yanga. Inawezekana na kitu kinawezekana siku zote, yani kwamba ni kuto kumwogopa beki unaweza kufanikisha jambo linalohitajika. Yeah.
Mnapokwenda kukutana na timu kubwa kama hii, kama wachezaji mnahamasishana nini kuhakikisha mnakwenda kufanya vizuri?
Sasa tutacheza mpira wetu. Sasa tutacheza mpira wetu siku zote na hamasa ipo juu kwetu sisi kwa wachezaji, tutacheza mpira wetu kuweza kufanikisha tulichokipanga dhidi ya mechi ya kesho kutwa ya Yanga.
Mchezo uliopita dhidi ya KMC uliweza kufunga goli na kuihakikishia timu yako alama 3 katika mchezo ule. Vipi mchezo huu na lengo yako uliojiwekea katika kila mechi pia?
Kama mimi mchezaji siku zote najenga malengo yangu kama mimi striker, kama kila mechi niweze kufunga hadi kuwafikia wenzangu waliopo juu. Ikipatikana nafasi ya kuweza kufunga basi nafunga. Yeah.
Africans unamhofia unapokutana naye kwenye mechi, mfano siku ya Jumapili, unasema huyu anaweza akanidhibiti au akanipa kashikashi.
Amna, afu huu ni mpira ajua. Yaani ukizungumzia labda uogope beki itakuwa ni hasa so mchezaji. Atavokuja basi tutakabiliana naye hivyo hivyo. Yeah.
Na hakuna pressure yote.
Hamna pressure yote.
Unaambia nini mashabiki wa Kagera Sugar, kwa sababu tunafahamu mpo katika nafasi ya 12 ligi kuu soka Tanzania bara? Hali si shwari japokuwa bado ligi ni mbichi mpaka sasa.
Kila siku wa Mungu mimi nyimbo yangu kwa mashabiki wa Kagera Sugar wazidi kutusupport. Yaani kwamba sisi wenyewe hatupendi kuwa pale chini, tunajitahidi kila siku wa Mungu kuweza kufanikisha kutoka kule chini kuja sehemu za juu siku zote.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube. Mpenja TV, safi sana.
Tunazungumza michezo.